Ni rasmi, Simba imemsaini Benard Morisson ambaye anadaiwa hana mkataba na klabu ya Yanga. Kuna mwenye swali kuhusu kipaji cha Morrison? Bila shaka hapana. Haya ndiyo baadhi ya maneno ya magazeti mbalimbali ya Tanzania ambayo yaliandika kuhusu uhamisho wa Benard Morisson kujiunga na klabu ya Simba. Angali ana kumbukumbu za nidhamu mbovu kwa miaka yote ambayo amekuwa akisakata kabumbu katika nchi tofauti tofauti. Simba wanalijua hilo, wanamjua Morrison na kipaji chake ni shake well before use. Lakini nadhani Simba wameweka vipengele vya kimkataba vitakavyombana anapo inajis klabu ya Simba. Simba wamepata kipaji maridhawa mno ambacho si rahisi kukipata huku kwetu. Ilitegemewa kulia anabatuka Luis Miquissone, katikati yupo Clatous Chama, alafu kushoto anabatuka Morrison. Bila shaka tulitegemea balaa msimu huu. Mnamo mwaka 2014 mkurugenzi wa michezo wa Barcelona kwa wakati huo Andoni Zubizarreta alitangaza rasmi klabu hiyo kumsajili Luis Suarez aliyekuwa ametoka kufungiwa kutokana na nidhamu yake haba. Andoni aliulizwa ni vipi mtaishi na Suarez anayezidi kuwa mtukutu kila uchwao. Alijibu hivi: huenda mimi nina mapungufu mengi kuliko Suarez, ila dunia haijanipatia jicho. Tumemsajili Suarez atupatie kipaji chake na nidhamu yake itakuwa sawa. Halikuwa swali jepesi kumkingia kifua mtu kama Suarez, ilikuwa ngumu hasa kwa matukio yake. Zubi na Barcelona waliamini kila buyu lina sangoma wake. Nani anayemjua sangoma wa Morrison? Usajili ni kama karata, itiki au ikatae. Morrison ataamua kuwa Suarez ama kuwa Mario Balotelli ambaye ni mara chache hufanya matukio yanayofurahisha wanadunia. Kama ataamua kucheza mpira ndani ya Simba, watakuwa wamepiga bao na kulamba dume. Lakini kuna wakati jasiri aachi asili yake. Nikikumbuka hilo nachoka kabisa, hasa kutokana na hiki alichokifanya kwa Ruvu Shooting. Tuziache mamlaka zifanye kazi yake, lakini ni jambo la kusubiri na kuona, kwa kuwa Waswahili walisema hata shetani akiingia madhabahuni atakuwa malaika. Basi Morrison hana baya. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.